Hello my country people, this is Director J. Kama kawaida tusemaga shukran kabla na pia tukimalizia. Wow, leo tuko ndani ya boma la mzee mwenyewe Bwana Ezekiel, eh? Hey, I never thought hii ita happen but nimekuwa busy nikitafuta tafuta njia moja mbili tatu, vile pia nyinyi mmekuwa busy mkitafuta justice, maombi na nini na nini, tukimtafutia Madam Rose and leo nilireceive simu yake ama call ya Bwana Ezekiel akaniambia, Buda, nataka kumaliza kila kitu, there's something I wanna clarify to your people ama to you. So kama kawaida mimi hiyo ndo kitu nilikuwa nataka, nikakimbia mbio mbio, niko hapa saa hizi, but I never thought atakuja na wife number 2 ama the side chick. Asiniangalie vibaya, si kubaya, si ni kweli? Yeah, so that's why niko hapa, na the best part ni tuko nao hapa. Wacha tusikize Bwana Ezekiel anasema namna gani. Mchungaji, ama nikuite namna gani? Habari za masiku?
Uko vizuri.
Ehe, tuko salama.
Mimi ni mchungaji Ezekiel.
Yeah. Kwanza nishukuru sana kwa wewe mwenyewe kujihumble na kunitafuta.
Asante sana na nimefurahi kuja kwako leo kwa sababu umeitikia mwito wangu, na ndio sababu leo nimeharakisha hata mahali nilikuwa kazini nikakatisha na nikakuja mapema.
Okay. Okay. Yeah. Asante.
Na kuna hii maneno ya Rose, maana hiyo maneno mahali imefika ichafikia mahali pazuri, imefikia mahali mambo imekuwa mingi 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 kwa wazazi wangu, kwa wazazi wake. Sasa naona hapa mambo imekuwa mingi sana,
Hapaendi vizuri.
hapa endi vizuri.
Wapi hapo?
Na unajua kuna vile watu mimi wale wanaonitazama kwa sababu ni kitu mumeweka kwa mitandao, na nimeona mambo si mzuri, na nimeona watu wengi wamenichukulia vibaya, washirika wamenipigia masimu, mbona hii mambo tumeona, nimeona hata inani affect, hata inani affect. Naona washirika wakikupigia simu sengine kuna vile unashindwa na kuelezea. Na nashukuru Mungu kwa sababu amenipa kibali, na ile kibali amenipatia mimi. Hata nimejaribu kuongea na watu wangu wa kanisa, tumekaa chini nao vizuri, tumeongea na nimewaambia about Rose, na kama mengine hata sijawaelezea pato watakuja kuyajua. Sasa ile kitu inaniuma kabisa ni ile ya kwamba Rose sijapata ile sababu imefanya akatoka kwa boma.
Lakini bwana mchungaji, kabla labda hujaongea sana nikukatishe, sababu ya Rose mkeo wa ndoa ambaye mmeishi na yeye miaka 10 na zaidi, reason as to why alitoka, si ndio hii hapa? Unatafuta solution wakati shida yenyewe uko nayo.
Ni vizuri.
Eh?
So unaniita shida.
No, tunasema
Hadi you haven't made a step of asking me how I'm doing or anything. Ushaanza kuniita. Do you see how insulting this guy? Na nilikwambia tu huyu hata calling him was not a good idea.
mi nimemwambia, sikia
I told babe, si nilikwambia tu kuita msee ni kuwaste tu time.
bwana mchungaji.
Ananiita shida. Na mbona amesema ndio hii, ameni address na hii.
Sawa.
It's hata hajatumia huyu. It's like you didn't even go to school.
No.
You don't know the difference between addressing people and addressing things.
Okay, I'm sorry kama nimekuwa rude kwako.
Tena unaniita shida.
Okay, I'm sorry madam, eh? No.
Myself, do I look like a problem to you, bro?
But kwa kitu ambacho kilifanya mkewe atoke ni nini?
Shida ni nini? Wewe umekuwa na sisi from the word go, from the word step, every step. And sioni mali aliambiwa atoke or anything. So if she did move out, hiyo ni sijui hata tuseme ni shida yake tu or her carelessness or her whatever. Juu my good husband here hakumwambia atoke. Wewe hukumwambia atoke, mi sikumwambia atoke. Community there and all the people who are watching us, no one told her to go.
Yeye ndo alienda. And if she went, maybe she knew where she was going. Because huwezi amka tu utoke na ujui mahali unaenda. Ala.
So wewe kama ni yeye wewe ungekaa pale uone msichana mdogo amechukuliwa akawekwa kwa bedroom yako, umechukuliwa ukawekwa chini, ukaambiwa na uendelee kukaa vizuri, si ndio?
Unajua, mimi sikuwa na shida personally. I didn't have any problem with moving in with her or with him or sisi wote. I didn't have that issue. And that is why the time tulienda nyumbani kwa boma, sikuona big deal, na that was siku create drama. She was the one who created the drama. She was the one who confronted me. She was the one who didn't want to make peace with the fact that I'm there.
But nakumbuka ulimpigia simu ukamwambia nini? Umelalia mmeo kwa mapaja. Sasa nikuulize,
Yeah, alikuwa ashajua ukweli. Like the truth was already out. Sasa mbona nifiche? In this era we don't have time for lies. Come on. If you're still lying, then you are a baby.
ningekuita
That's why unaona mimi ni shida. That's why you have a mentality like that of a baby.
zi. Siko ubaya lakini madam, kwangu unanikalia you're just a gold digger. Sema tu kweli.
I'm a gold digger.
Yeah.
Nimekuomba pesa ngapi tangu anza kutu interview?
Kwake.
Have I asked you for any money for questioning me? Because if I was a gold digger, trust me, I can't sit here even for another second and listening to your stupid questions and answering them with my whole loyalty if I was a gold digger.
Okay.
Trust me. I just want to show you I'm a real person and I know what I'm doing.
Okay. Yeah.
That is why I'm this patient and tolerant to you and your cameras here.
Bwana mchungaji, pole nikaguza mahali pabaya kama sijui, I'm sorry, eh? Lakini nilikuwa nakwambia tu kama unataka mkeo arudi, first of all, you're a pastor. Mimi kwanza nikikurudia mahali mchungaji mwingine alisema ama the counselor, the counselor guy vile alisema, alikwambia namna gani? Hakuna mahali kwa Biblia imekubali kwa wanawake wawili. Hata wewe unajua. Unaona? Na kama unapreachia watu, uwasaidie tafadhali. Kwanza jipreachie mwenyewe. Jiulize your heart iko clean. Mimi ni maono tu. Najua mimi siwezi kuambia kitu, you have the money, you have almost everything, you have more than I do, si ndio? But kwangu ningekuomba tu kama kabisa umekaa chini ukasema, juu mimi sijui sababu yako kuniita hapa na kabisa sikuwa na expect kama tutakutana na huyu msichana hapa. Mimi kwa akili yangu wakati umenipigia simu nimejua bwana Ezekiel hapa, nyamaza bwana.
Can you cut this? Usiniite msichana.
Nimejua
At least I have a name.
This my wife. Maana sasa hivi si msichana, ni mke wangu, na
Ama uniite jina yangu msichana. Seriously?
your wife.
Guy.
sioni ubaya yoyote saidi yake akijitetea, kwa sababu mimi sijaona akimkosea Rose.
Hebu mwambie.
Maana Rose ndiye alianza sarakasi pale nyumbani. Na mimi ninajua ya kwamba mimi hata mambo ya Biblia ile mchungaji yule mwenye tulikuwa kwa ofisi yake alikuwa amesema, ndio kuna nafasi alikuwa amesema, lakini nami kwa babangu wa kiroho Abrahamu ni ile ya kwamba Abrahamu hakuwa na mke mmoja. Na ukisoma maandiko inasema ya kwamba hakuna mahali panaonyesha ya kwamba kuna laana Abrahamu alipata akiwa na hawa wake wengi. Unaona?
But tunaongelea New Testament mkubwa ama mhubiri.
Na ni vizuri unasema, maana hata Paulo mwenyewe anasema, lakini kama amwezi kuwa kama mimi.
Wakati una preach.
Unaona? Hiyo ni Paulo. Hiyo
Ni kitabu gani ya Wakorintho?
ni Wakorinto, ni Wakorinto 7, Wakorinto wa kwanza 7:9, 7:9.
Wakorintho. Wa kwanza. Wako unanisomea.
Yes, ni vizuri.
Lakini hata kama bwana pastor, mimi okay sawa, hebu malizia kwanza kabla sijakukatisha.
Na inasema kama mwezi kuwa kama mimi, kujizuia. Yani inasema ya kwamba msijizuie kuoa. Unaona? Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba itachi, ukiona itachi linaweza kuja, instead utumbukie kwa dhambi, ni ili uchukue reaction. So ukisafanya hilo, umefukuza ile tamaa yako ya mwili. Unaona sasa? Unaona? Hiyo Inakuanga ni vizuri kuliko kukaa huko nje na kusurura surura surura surura. So ndio naona niko na bibi wangu mdogo tu hapa na sina tena tamaa ingine, maana mimi nilikuwa ninatamani na mimi nimempata. Rose nilikuwa nimemtamani na nimempata na nimeridhika nao. Unaona sasa? Kwa hivyo ile ni ile ya kwamba huyu mke mdogo ni ile ya kwamba hata yeye mwenyewe hajakuja hapa kwa boma kumfukuza Rose. Yeye amekuja waishi pamoja na Rose. Lakini sasa Rose ni kama ameanza kuwa na ile ubinafsi, na hakuna kitu mbaya kama ubinafsi. Unaona? Yeye anafaa kumheshimu huyu mke mdogo, waishi, amwambie tunaweza fanya hivi, tunaweza enda hivi, tunaweza, na mimi nitawapanga. Hata kwa ile nyumba sikuambia Rose atoke huko juu kwa ubaya. Rose alipata accident. Kuna saa ingine inafikanga wakati mguu inamuuma. Na tani kuna uliona hata akikuonyesha x-ray vile alipigwa, hiyo vile ilikuwa inaonyesha alikuwa na shida hapa kwa mfupa. Sasa Rose inafikanga wakati hata anashindwa, anakaa hapo chini, kupanda huko juu inamshinda mpaka apate mtu amsikilie. Sasa nikapiga hesabu saa ingine labda wakati ile ako peke yake kwa boma, kwa sababu kuna wakati mwingine atokange. So napata iko shida kwake sana kupanda juu kuteremka. So nikaonelea ya kwamba maana yeye asa mpata mwenzake mdogo, je, huyu anaweza kaa huko juu, ndio huyu Rose awe hii nyumba ya chini, ndio kazi zake au anasifanya kwa urahisi. So kwa hivyo si kufanya kwa ubaya, na Rose maybe mahali popote alipo anichukulie kwa ubaya ya kwamba kwa nini mimi ninamtoa juu. Maana juu ni nyumba, chini ni nyumba, zote ni nyumba na zimejengwa zote vizuri, ijapokuwa ni ile ya kwamba oh, sijui yeye maybe amefikiria ile juu iko master room, huku chini hakuna.
Bwana mchungaji, sawa, acha nikukatishe kidogo nikuulize. Kabla hujamtafuta mke wa pili ama mpango wa kando, Rose amewahi complain kupanda stairs inamsumbua, ameisema ako na shida ya kukaa huko master bedroom huko juu, maybe ukaona yenyewe ni kweli huyu hahitaji kupanda juu. Kama aliona hivyo, si angekuwa hata analala chini basi kwa hizo nyumba. Kushaitokea kitu kama hiyo?
Unajua wewe ukiwa mume wa mtu sio lazima uambiwe.
Swali ni yes ama.
Wewe mwenyewe una macho, unaona yenyewe huyu mtu kuna mahali ana shida kidogo. Na saa ingine hata nikitoka kazini hivyo ananiambia, ai, leo hii mguu, yani mguu imeniuma na nilikuwa na shida hata ya kupanda huko juu, ai, hii mguu inanisumbua. Unaona? Sasa mimi akiniambia hivyo sichukulii ile hali ya kawaida. Ijapokuwa kuna mambo siwezi anza kumwambia oh nini, lakini na mimi napaki na wazo ya kwamba nitafanya nini au nitafanya jambo gani hili Rose akaweze kuwa na urahisi wa kukaa mahali hata sumbuka sana na hata tumia nguvu sana kwa mguu kutembea ili asiumie. Unaona? Sasa hiyo ndiyo anafaa kunishika vizuri. Yes sir.
Okay. Bwana mchungaji. Sawa, sijakataa. Kwa hiyo mambo zako zote zenye umesema. Lakini nikiuliza, umefikishia wapi? Umeamua sasa ndio hii maneno iishe. Vile tu unasema unataka maneno iishe. Ama ni nini haswa yenye umeniitia hapa? Mimi kwanza nilifikiri nitapata uko peke yako uniambie mimi nimekaa chini kama Bwana Ezekiel nikaona yenyewe nakosea Mwenyezi Mungu kutafuta mwanamke mwingine mdogo ambaye bado pia kuvaa kwake ni hakukubaliani na
And the lawyer is speaking, eh? Wewe ndo wakili sasa.
no.
You judge everything.
Si sio
Where you are a judge and you are a lawyer.
mimi sija judge, but wewe nikuulize
Who told you amekuita juu amekaa akafikiria amefanya kitu mbaya?
si mimi naongea na bwana yako, siongei na wewe.
As much as unaongea na yeye, you still talking to me juu niko hapa. So consider me present in everything you're saying.
Okay. Ni sawa.
Mimi ile sababu imefanya mimi
Bwana mchungaji, uniite hapa.
nikuite hapa, mimi ni kwa harakati.
ya kuongea na Rose ili akaweze kurudi kwa boma.
Unataka Rose arudi kwa boma?
Ya, kwa sababu mimi hizi familia zote yangu na ya Rose nimeona mambo imeanza kuwa mingi, napigiwa simu, naambiwa tu hivi ulikuja kutesa mtoto wetu, ni nini hii umefanya, mtoto wetu ako wapi saa hii, ni kama umemfanyia mambo mbaya. Na nimejaribu kuongea mama nyumbani huko, mzee anateta, mama anasema mama ni mgonjwa, hajawahi kula eti mama hakuli kwa sababu yangu. Ni vizuri mama anaweza kuwa hakuli kwa sababu yangu, lakini mama mwenyewe hata kama wanapenda Rose, mimi sijakataa Rose kurudi. Sasa saa hii mimi niko ile harakati ya kutafuta jinsi ya Rose kurudi kwa boma. So that's why ni mimi nimekuita ndio nikwambia kwamba mimi sina ubaya yote na Rose. Rose yeye ndiye ametoka kwa boma, lakini kwa sababu Rose ni mke wangu, mimi ninatafuta njia ile Rose anaweza rudi kwa boma na waendelee na maisha. Yeah, wote.
Unatafuta njia ya Rose kurudi kwa nyumba na waendelee kwa maisha. Wacha nikuulize wewe bwana mchungaji. Saa hii uko ready, maybe unaangalia Rose pale anamwambia Rose, I want you to come back to your house, si ndio? Rose atakuja aje? Atakuwa sure aje wakati wewe unasema mwenyewe aliumia miguu? Saa hizi unajua kwa wapi?
Sijui yeye mahali yuko.
Unajua anakula nini?
Asijui.
Unajua anavaa nini? Mke wako wa ndoa mmekaa naye miaka 10 na
Sasa unajua Rose nguo zake ziko kwa boma. Chakula iko kwa nyumba. Sasa hizi vitu zote hakuna yule amenyima Rose. Sasa kama maybe yeye yuko mahali na ako na njaa, hiyo ni kwa hiari yake.
Unajua bwana mchungaji,
Unaona? Nguo zake ziko hapo zimejaa kwa nyumba.
saa ingine unanishangaza kwa sababu mi saa ingine naona hata labda huyu msichana labda amekuwekea kitu.
Babe, why is he calling me msichana repeatedly?
Ama kwa sababu
Sasa wacha ndugu yangu, wacha mahali
tunaongea tu, ni conversation tu, ni discussion.
Naitwa huyu, mara
No, hakuna
mimi ngoja my baby.
msichana, mara nini, mara what is
kwa sababu
Kitu mimi nimekosa, mimi kitu ni
so hard in you calling me my name?
okay, Madam Daniela, sasa kupatia respect wakati unaharibu boma wenyewe.
Na nimekuuliza, are you a judge or are you a lawyer or why are you so perfect?
I'm not a judge, but in this case unaingililia boma yenye iko serious, boma yenye imeblessiwa.
Hakuna boma mimi nimeingililia. For as long as
Kwa sababu ule mwanamke unaenda kumharibia life yake, ako na watoto karibu kufikia miaka yako.
I didn't go and knock at the gate and force myself in. I was welcomed. Nimepelekwa nyumbani. Unaona? So sioni unaniambia niliingililia nini?
So swara
mimi ndugu, wacha nikwambie, mimi nimekuita wewe, lakini wewe vile mimi ninakuona ni kama una chuki na huyu mke wangu.
kweli. Ah, sina chuki.
No, ngoja, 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 mimi
Anakuanga issue na mimi. I don't know what the hell is
Sina.
nikwambie.
this
Mimi sina chuki bro.
Ni kama wewe unapendelea saiti ya Rose sana kumuliko huyu.
Ni vile ako.
Ngoja kidogo. Huyu acha kukosea kosa yoyote.
I
Na wewe ni
Okay, sawa.
even don't know him.
kama unaonyesha roho sana, yani unaona ni kama Rose, yani hii kitu ni kama wewe inakuuma, unaona ya kwamba mimi kuna vile nimekosea Rose sana. Ni nini inakusukuma sana unakaa kumchukia huyu?
Mimi sijamchukia.
Na unamuita msichana, mimi nimekuita, unajua huyu ni mke wangu, huyu si msichana, unamuita huyu.
Ananiita huyu. Nini huyu hajaniita huyu?
Unaona?
Hata mimi nitakuita huyu sasa.
Yaani unachukia huyu kwa umbali kwa sababu ya Rose. Na Rose wewe hata kama ndio ulitupata na Rose na tukaongea na sijui wewe vile sijui hata kufika mahali hata vile maybe sengine mnaongea.
Ma hata labda wako na maneno yao hawa.
Wacha nikwambie, kwa kila ndoa iko na challenge. So usihurumie Rose sana. Sasa hata naona unataka kuonyesha huyu madharau.
Sawa, acha basi, acha nikuulize kwa sababu umesema hivyo, sitamuongelesha tena.
Mimi ndio nimekuita.
Maybe nikienda kumuongelesha na muongelesha rude, but pia mimi sikumu expect.
Mimi ndio nimekuita.
Pia mimi sikumu expect.
Wewe ni sawa. Mimi
Ningetamani sana discussion iko ya wanaume, mimi na wewe, kwa sababu Rose, hata ingekuwa Rose ako hapa next, sasa tunge make equal.
ndio hiyo ni sawa. Sasa hii maneno ya Rose, hii maneno ya Rose, mimi na Rose sioni haja kuongelea kando.
Yeah. Yeah.
Ni vizuri kuongea na huyu, ndio hata siku ile Rose atakuwa anarudi, huyu atakuwa anajua Rose amerudi hivi na hivi na hivi na kila kitu.
Ndio ampokee.
Sasa sioni.
Na mimi sina shida na hiyo. I don't have an issue.
Ndio uende ukampokee, si ndio?
Even if she's coming right now, I don't have an issue. For as long as everyone Stay to their lanes.
Utamchukua na mikono mbili. Okay.
Unaona?
Sasa
Hakuna pale mimi na yeye tutasumbuana because I don't have any hate with her personally.
Rose ndiye arudi chini amheshimu huyu.
Okay. Sawa bwana mchungaji. Nikuulize, ni nini ulikosa kwa Rose ndo kaamua kuendea huyu?
Wacha nikwambie.
Leo tumeamua uongee tu roho safi.
Unajua kwa ndoa siwezi msingizia Rose. Lakini kwa ndoa kuna vitu ile unaangalianga unashindwa kidogo kidogo. Saa ingine unaingia kwa ndoa unapata Rose ana mamuti zake, oh, nimefanya kazi kwa hii boma, ni mimi, ni mimi, ni mimi, ni mimi, hii boma inaniangalia kila kitu, oh, hii boma na ni mimi ninaona kwa moyo wangu, na mimi siwezi kuwa na salama sana kwa mtu ananungunika kila wakati.
Hakupi haki yako in short, si ndio?
Unaona sasa? Saa ingine anataka nimwambie, oh, fanya hivi. Uliona siku ingine nikikwambia angalia hata ile gari lake vile liko. Yaani mimi nashindwa kila wakati nimwambia osha hii gari. Unajua ukiwa kwa boma kila kitu iko huko ni yako. Unaona? Hata kama nimemnunulia gari, siwezi assume hiyo gari iharibike kwa sababu ni yake nilimnunulia. Hata kama ni yake, pesa ni yangu. Na hata ikiwa na shida, pesa bado ni yangu, nitatoa na hiyo gari itengenezewe. Sasa nikiona ikiwa hivyo, ikiwa tu hivyo napata chakula ya kuku imerushwa huko, sometimes mvua imenyesha, chakula ya kuku imenyeshewa, mpaka mimi niseme niende niambie mfanyikazi, wewe toa hii uende uweke huko. Na hiyo ni kazi hata yeye kudirect mfanyikazi ya kwamba hii vitu inafaa kuwekwa hivi hivi hivi. Sasa inabidi mimi ninafanya kazi kama mara tatu tu, maana niangalie hiyo, niangalie Rose, niangalie mfanyikazi, niende huko kazi kuangalia wafanyikazi wengine. Hiyo inakuanga ni ngumu kwangu.
Kwa hivyo bwana Ezekiel, ulitafuta mke mwingine kwa sababu majukumu ya nyumba ikiwepo na labda kitandani, si ndio? Hakuwa anakuridhisha mzuri, hakuwa anakupeleka vizuri, si ndio?
Kabisa kabisa.
Ulitaka kwenda mbio mbio, ukatafuta size ya mbio mbio.
Mimi niko sawa na huyo.
Okay, bwana mchungaji, yeye ni mzuri, ni mzuri kujua. Sasa siko ubaya. Najua wewe ndio umeniita hapa. Lakini ningetaka tu kukuuliza swali moja.
Uliza.
Wewe unaweza taka kushare huyu?
Nataka?
Unaweza taka kushare huyu? Vile yeye anakushare na Rose. Yeye ameikubali. Polygamy is allowed kwake. Sawa? Wewe unaweza taka kumshare na mwanaume mwingine?
Huyu. Pipi yangu. Pipi yangu mimi.
Pole, ni swali tu.
Wacha nikwambie, hakuna kitu sawa ifanyika kabisa. Hiyo hata naweza uza kila kitu yangu tu hivi na niangamize huyo. Kwa sababu yeye anaweza nishare aje mke wangu na mtu mwingine.
Na mbona wewe unashare bwana mchungaji?
Mimi sijashare. Mimi ni mtu nimeleta kwa boma na akae tu hapo. Ni kushare kwa sasa mimi maybe ningekuwa ninazunguka huko nje kushare na wasichana tu hapa nikizunguka zunguka nao. Lakini ni kitu ile nimeleta halali mchana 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 mchana. Kila mtu akiona yuko hapa.
Unaposema wasichana, bwana mchungaji, wakati unasema wasichana, already uko na msichana mmoja, kumaanisha wa pili si issue kwako.
Hakuna mtu. Mimi niliweka mapatano mimi na yeye kwa kuoana.
Uliweka mapatano.
Na ndio sababu mimi niko na yeye sasa nimemuoa.
Lakini bwana mchungaji, nikuulize, labda nilisanitize simu yako, unaona, na tukapata huyu, hatukwenda sana kupata wengine na wengine labda, lakini what do you think? See, I also sanitize her phone tuone kama uko peke yako, kwa sababu umesema namna gani.
Are you even listening to this guy, babe?
Sikiza, tulia kwanza. Ndio, kwa sababu pia wewe ni mwanaume, si ndio? Umesema huwezi taka kushare na unataka Rose arudi, unataka wakae kwa amani wote wawili. Ni furaha yangu labda pia mimi nione yenyewe bwana Ezekiel, hata kama ana wanawake wawili, wote wanamheshimu, wote wanamtii, wote wanampenda, wote wanamjali. Ili at least ni kuwekea amani kwa vitu zako ambazo labda huyu anaziangalia saa hii wakati Rose yuko. What do you think? Say sanitize her phone.
Babe, this person, listen, babe, this person, I think this is the last time Tunafaa kupatana naye.
Yeah. No, just Kwa nini?
Number one, babe.
No.
Sisi ndo tumemuita hapa, si ndo? Why is he bringing topics that we are not even bringing them to discussion hapa?
Ona. Let me ask you, Mr. Mchungaji. Kwani kuna shida gani Kuna shida gani nikichukua simu tu ya simu yako?
Listen. Mbona tuna argue? Ni nini tunaulizana na wewe? Ni nini Don't even touch my phone wewe. Unaniita gold digger alafu nataka kushika. Do you know how much worth this phone is? Don't even touch my phone wewe.
Wachana, unaona hii ni sawa.
Ni swali tu. Mbona anakasirika?
Hii story ambayo yenye umeileta sahihi, hiyo story ndio imeleta shida yote. Tena sahihi.
Lakini sitaki, nataka tu kukusaidia.
Tena, you think he doesn't trust me, shika. You think he doesn't trust me? Nini unataka kuonyesha watu nini hapa? Tumeishi na hiyo time yote, sasa ndio umeanza sanitization my foot.
Najua. Okay. Bwana sasa amekupea. Ni vizuri hivyo. Si hivyo ndo nilikuwa nataka. Umefanya mzuri. Haya. Hebu ingia kwa message tuone kama ako sawa.
He doesn't have to. Babe, do you have to go through my phone? Sina, tunashindanga na wewe all the time.
Ana kuinbox. Ana kuinbox.
Si inapigangwa. Si inapigangwa.
Ona, bro.
Si I receive them.
No, bwana mchungaji, sikiza.
Si I reply to all the messages. Si tunaingia TikTok na everywhere na wewe.
Usisikize huyu msichana.
And we do even those things.
The other day tuliangalia, tuka confirm. Let's just go through. Tukipata tu any, tukipata iko clean, in fact I can pay you.
Sitaki pesa.
Sawa.
Now you are the gold digger in this picture. You are the gold digger.
Za nini?
Why are you offering me money?
Wewe ndio unataka kuiangalia.
Mbona, why is he offering me money?
Yeah. Hata si lazima niangalie. Unaweza angalia. Sawa. Tuangalie tu confirm.
Nimesema asishike simu yangu. Bring my phone. Why are you giving him my phone hata?
Kwani simu yako iko
Kafanya hivi. Hii kitu ndio ilileta shida ya ile nini wakati
Anashika simu
Bwana
mwingine.
yangu mbona?
mchungaji.
Sasa ile kitu wewe unaweza fanya, wachana tuachana na hii maneno. Maana ile kitu mimi nimekuitia, wewe umesikia lengo
Mchungaji.
He's not even getting the topic of discussion in the first place.
langu ni gani?
Kwa sababu hakuna kitu tunaongea.
Unaona?
We are not
Kama hakuna kitu tunaongea,
Sasa wewe ile
solving anything.
tuamke tuende.
kitu ambao mimi wewe nimekuona ni kama tena unataka kutukosanisha na huyu.
Ala. It's like he's fighting something from me.
Unataka kunikosanisha na huyu tena.
Hapana bwana mchungaji.
Kwa sababu hii maneno sasa tena unaleta ni kama ile ingine.
Usikuwe mkali.
So kwa sasa hivi mimi siko tayari na kuangalia simu yako.
Hapana.
Mimi niko sawa.
Lakini bwana mchungaji, auoni unachezwa.
He just said he's not ready. He just na
Mimi sichezi.
Auoni unachezwa. Bwana mchungaji, fikiria kesho.
anachezwa na nini?
Fikiria watoto wako. Fikiria vitu zako ambazo umezitafuta na vile Rosa alikuwa anaelezea hapa, mlikuwa hata mnatembea na wheelbarrow. Fikiria hizo vitu zote.
Sikia. Wewe unataka tena kuleta. Wewe naona ni kama uko site ya Rose sana.
Mimi nakusaidia.
Sasa wewe unataka kuleta tena Kiswahili ingine ni kama kuna, yani kuna vile unataka tena kutukosanisha mimi.
Rosa yuko hapa, ndio mimi nakusaidia. Okay, sawa. Acha tu nikuulize, acha tu nikuulize hii basi.
Unaona?
Pole, pole, pole kwa hiyo.
Unajua mimi nimekuita kwa heshima.
Ni sawa, acha nikuulize hii. Pole kwa hiyo.
And he's taking advantage of this.
Acha tulia, acha nikuulize hii. Sawa. Have you ever gone through her phone?
My phone.
Phone.
No, no, no. Hiyo wachana naye.
No, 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 no. Hiyo achana nayo. Bro. Believe you me, I know, mimi najua nowadays girls wenye
Kwa sababu wewe
But he knows everything.
wanakuanga. Na now
Babe, si hata nikiona kitu funny TikTok, sina kupea simu, si notifications zinakuja hapa juu.
yes, yeah.
Have you ever seen anything funny?
It is true.
notification.
Sometimes you talk to also my friends.
It is true. Yeah, ni kweli.
Mbona ukuangi na sisi all the time?
Ni kweli. Huyu ni my
Why are you even meddling in our stuff?
Notification peke yake. Acha kukua mkali.
Babe, we should go hata. We are wasting our time
Acha kunikuia mkali.
Sikia.
with this guy hapa.
Kwa sababu wacha nikwambie hivi. Sasa hii issue ya kukosanisha mimi na huyu hata singeitaka tena.
Mimi nikasirisha by the way.
Ananikuia mkali bure.
Hapana, hapana, hapana.
Sikiza, sikiza.
Nakukuia mkali, wewe si mkali.
Sasa wewe fanya hivi.
Mbona from the moment you started this interview, why are you against me?
Huyu msichana.
Kwani nini ya baba yako nilikula?
No, I'm not against you.
I don't even know you.
Mbona unakataa nikishika simu yako? You are loyal, you are loyal.
Tumepatania social media. Why are you touching my phone?
Angalia ndugu yangu.
Mimi sijaishika yako.
Wewe ile lengo yangu mimi nimekuitia, mimi nimemaliza na wewe. Ila hiyo mambo ingine wewe wachana naye babe. Twende.
Yes, let's
Bwana, okay, sawa. Poleni, okay, pole.
we are leaving.
Hiyo wachana, hiyo wachana naye.
Pole, pole. Haya, sawa. Wacha dakika tu moja basi tumalize.
Hiyo wachana naye.
Sawa, haya, sitaingililia tena. Lakini bwana mchungaji, unaenda kwa sababu ya kukwambia tu sanitize simu ya demu yako?
Kama hataki, he's not ready and he has said he
Mimi niko na imani naye.
Ama
doesn't have to check my phone. So respect that. Next question before you leave.
kumbuka kitu msichana alisema. Alisema polygamy kwake haina issue. What if hiyo polygamy kwake pia haina issue?
So babe, this guy, babe, listen.
Hiyo sitafanya tena.
Ametoka kuniita gold digger, ametoka kuniita huyu, mara marriage breaker, mara sijui home whatever. Now he's addressing me to a prostitute or malaya. Kazi yangu no, mbona why are you insisting on him to ati no, sikuwekei maneno, sikuwekei maneno.
No, mimi sijakuita malaya. Acha. Acha kuniwekea maneno kwa mdomo. Mimi sijakuita hivyo.
Listen, babe, Huyu msee anasemaje?
Yeah.
Have you ever checked on his phone? Ati she's okay with polygamy. If I'm okay with polygamy, does it mean I'm also doing polygamy huko nje? Does it mean I'm also doing? Because that is what you are, you see?
Inanisoundia hivyo.
So in other words unaniita, in other words babe ananiita, in other words ananiita nini?
Sasa fanyeni hivi.
Sijaita kitu mimi.
In other words huyu ananiita nini,
Nataka kufanya kitu kingine.
Wewe
babe?
Hapana, hapana.
usijaribu kunini.
In other words unaniita.
Hatuwezi fanya kitu kama hiyo.
Tafadhali, tafadhali.
Ai, in other words
Tafadhali
Kitu hatuwezi fanya hiyo.
ananiita nini?
madam, unanitoa, utanitoa macho na hizi kucha zako.
Hiyo story wacha ishie tu hapo. Hiyo mimi nimekuita kwa njia ile mzuri na kurekebisha maneno, na wewe naona
Tutoke, hata unafaa ukuwe kipofu wewe.
Lakini utarekebishaje
tena ni kama tena unataka kuleta mtu mwingine kwa hii ndoa tena.
si ndio mimi nakuuliza, utarekebishaje maneno wakati shida yenye unatafuta iko ndani ya nyumba yako? Bwana mchungaji, swali tu, swali tu jameni.
Sikiza. No, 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 no. Hakuna shida tena sasa mimi niko live.
Bwana, hata waumini wako wanakuona, wanauliza jameni, ni nini kimeingilia mchungaji wetu? Fikiria.
Mimi sijaribu. Na mimi sijaribu hiyo ndoa yangu. Wewe unasema Rose ndiye ameamuka kuniharibia heshima kutoka nje ya ndoa. Shida ni gani? Hawamuoni huyo? Au wanasema eti mimi mchungaji naharibu vitu? Hawaoni huyo?
Sasa wacha nikuulize mchungaji, unatembea na msichana amevaa nguo imefika hapa. Hapa. Hata kama ni wewe, mimi.
Mama yako anauza nguo. Does your mom, does your pay, do anyone, any of your relatives, hata sijui, sina maneno, imagine vile nimekasirika. That's why I'm even stammering. Let me ask you. Uko na closet mahali umeniekea that Daniela, Danny, wear this today. Danny, no, that is too short. Vahi. Do you have any of that? Again, if you have a problem with my dressing, the next interview or the next time tutapatana, make sure umenibebea nguo mingi na zisikuwe za Gikomba. Eh? Listen, unibebe nguo mingi, fold them, iron them, spray them, do all that and sort them according to my favorite colors, then unilete, and you will never have any issue of me dressing again. But otherwise, for as long as you've never even sent me a 50 bob and buy panty and buy nini, you don't have any say to say according to my dressing. Nikisikia hadi nivaa vitambaa mabandana huku, that is my problem.
Sasa so kumaanisha nikiamua nikuvalisha hivi?
And if he is okay with that, sioni shida yako ni nini.
No, ni swali tu, ni swali nakuuliza.
Tunatembeanga na yeye by the way, nikiwa nimevaa hivyo. And some of them he's the one who buys. Namwambia babe, leo tuende tuka shop na tunaenda na yeye. And I fit them na ako hapo na navaa na tunatembea. What is your issue? What is your issue?
Mimi nafikiri labda kuna kakitu kabaya ndani yako.
In this era, tuliambiwa, it is so clear.
No, kuna kakitu.
My dress, my choice.
Yes, exactly.
Am I the first girl kutembea na nguo fupi? Am I the first girl to wear ragged jeans?
Pastor unasema yes exactly.
Acha tembea uchi. Acha tembea uchi.
Okay, at least leo amevaa decent, at least leo.
Acha faa uchi.
I don't need your opinion for your information, FYI. Keep your comments to yourself. I don't need you to tell me if I'm neat or I'm not neat. Your opinion doesn't count. For as long as you don't feed me.
Okay, uko poa. Mimi sina shida. Ndio mimi nauliza tu pale kwa church. Siulize vitu zingine. Ni ingekuwa kutembea kwako you are free manze.
That is why.
Your dress, your choice, kila kitu. Uko poa, sawa? But in this case, you're working with a man of God.
So, we dress according to occasions. Ukienda mazishi huwezi enda na ragged jeans.
Okay, wacha niseme ya kwamba mambo ya mavazi simuingilie mke wangu kabisa. Kwa sababu hata hiyo mavazi anajua,
Ni nini huyu aningilili? Kidogo ataanza kuniambia hapa your nails, your whatever.
anajua akienda kwa church, anajua yeye vile ana dress.
Okay.
Hata akidress hiyo nguo ikiwa hivyo, ana kitambaa.
Yeah.
Kifika huko anakuanga tu huko kwa church lazima aonyeshe.
In fact, he's carrying me like a baby.
Msichana amevaa nguo imefika hapa, ngoja. Msichana amevaa nguo imefika.
Wewe issue yako ni nini?
We fanyeni hivi.
Where are you getting personal with me?
We babe, babe,
Wewe nauliza tu swali. Bwana mchungaji, pole.
Nikivaa inafika huku ama
sikia.
Nauliza tu,
inafika hapa, shida yako ni gani?
Kuna shida gani?
msichana amevaa nguo imefika. Nauliza tu swali.
Sasa
Msichana amevaa nguo imefika hapa.
Kama yeye ana shida, mbona huyu ako na shida?
wacha nikwambie tu hivi.
Okay.
Hiyo ni chaguo lake.
Akiamuka.
Na hakuna kitu mbaya kunyima mtu haki yake.
Amuka kwa hiyo usingizi pastor. Nauliza tu, sio baya.
Wacha nikwambie hakuna kitu mbaya kunyima.
In fact, babe, twende. Let's leave this discussion.
Fanya hivi. Babe.
Tunaulizana nini na my dress?
Na sasa okay, umesolve nini?
Wewe wacha twende.
Bwana mchungaji?
Wachana na hiyo.
Ona, okay, sawa.
Wachana.
Go, toka hapa.
Hiyo.
Ona just usinirushe bure.
Wachana. Wachana na wewe, wachana na.
Toka, unatuliza hapa maswali gani?
Ni sawa basi.
Get out, get your fuck up.
Wewe wachana hivi.
Mbona unakuwa mkali bure?
Wewe wachaneni hiyo maneno.
Mbona una yes, ni. Hata
Sawa, sawa.
Hiyo wachaneni hiyo maneno.
nivae fupi. Are you my mom to tell me what I should do or what I should not do? Just get your fuck out of here.
Ni sawa, ni sawa. Ni sawa bwana mchungaji.
Wacha sisi tuingie kwa nyumba.
Lakini hiyo si mzuri. Whatever you're doing is not okay.
Wachana. Hiyo
Remember your wife.
Shida yako judge.
No, kuna vitu kadhaa umepitia.
sioni shida yeyote ile ako naye.
Kuna vitu mingi umepitia.
Mimi nimekuita Tumeongea na wewe ile mambo yenye nilikuwa nayo kwa roho yangu, na nimekuambia mimi sina shida saidi yoyote.
Yeah. But nini imesaidia? Saidia. Ndio mimi nakuomba, saidia tu msichana.
Nimsaidie nini?
Acha hii tempa yenye ako nayo haisaidii hapa.
Namsaidia. Yuyu yuko sawa. Hapana, huyu ana makosa.
Nitakosaje kuwa na temper akishinda?
Wewe ndio namuingilia.
We mbona unashinda kunidunga?
Unaona? Wewe ndio namuingilia. Huyu ako sawa.
Unanitonesha kidonda why?
Mimi sijakutonesha kidogo.
Huyu ako sawa.
Sawa, lakini
Huyu ako sawa. Wewe fanyeni hivi. Wewe wacheni hiyo story.
So do you want Rose back?
Mimi nimekuambia maneno yangu.
No, do you want Rose back in your house?
Why do you always have to have an
Exactly. Hiyo ndio hoja yangu kubwa.
Do you no?
Maana hata huyu hana shida na Rose.
Ndio hoja yako kubwa. Yeah.
Hana shida yoyote.
Kwa sababu nimeongea na ndugu yako. Nimeongea, even your people are calling me. Wazee wa kanisa yako wananipigia. Tafadhali, bwana mchungaji.
Basi sisi tumeenda. Hiyo maneno hata sitaki. Mimi nimemaliza hiyo maneno.
Ona, sikiza tu.
Hakuna haja tena.
Ona, ni kuongea tu kidogo.
No, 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 no. Hiyo sisi tumemaliza na hiyo story.
Hivyo tu. Ai. Ameenda. Nakwambia hawa. I thought leo. Saa ingine guys, I do wrong. I know in my business ama in whatever I'm doing right now, I'm not supposed to side with anyone. I'm supposed to be the mediator in this whatever. But saa ingine vitu zina happen very funny. Someone, mtu rika ya baba yako. Anyway, it's not my business anyway. So guys, I'm lacking words. Let's say just one Kenya. But before nimalize my video, niko na maneno kutoka kwa Rose. She has not been okay. Hayuko poa. Mentally, she's not that fine. So, wakati niliitwa huku, singekuja na yeye ama singefanya kitu. But I respect your decisions. I respect everything that you've been saying, your advices and everything. I'm sure it won't take long. Just like ka small kidogo, tutamsaidia. Tutamsaidia. Ile namba nimeacha pale, ukipiga simu. Ameniambia most of you, you're giving advice. Ni mzuri, but usiongee 3 hours. Kumbuka unampigia kama watu 200, watu kama 500, 1,000 calls kila siku. So mpigie tu kama dakika 10, kama ako sawa, mjalie hali nini na nini. That's all. We are here to care for each other. Anyway guys, one Kenya, one love. Twende.